Maelekezo muda mrefu na nimepita tu kama kurejea ya kuwataka watu kujihadhari kukaa kwenye maeneo hatarishi. Jambo hili ni muhimu sana, sio kwa faida ya mtu yoyote yule, kwa usalama wetu sisi wenyewe. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, nawaelekeza wakuu wa wilaya zote tano kupitia upya sheria ya mazingira na mito yake ili kuangalia changamoto zinazojitokeza katika mito ya jiji la Dar es Salaam. Tunao mito mikubwa mikubwa na tunao midogo. Kwa kila wilaya ninawapa siku 10 walete ripoti ya mito yao na mapendekezo yao, nini kifanyike. Iko mito inayohama kutoka kwenye asili, mwenyekiti sogea tuko pembeni. Iko mito inayohama kutoka kwenye asili kufata makazi ya watu, lakini ziko shughuli zinazofanyika kwenye mito zinazohatarisha na kufanya mito hiyo kupanuka. Lakini pia yako madaraja yanayobomoka na kung'oka kutokana na mito hiyo kuzidiwa na kubeba maji mengi kwa mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa nawataka wakuu wa wilaya wote, wilaya tano, kuanzia hii tuliyopo ya Kinondoni, wapite kwenye mito kama hii, waangalie athari zilizopo, waangalie mabadiliko tabia nchi. Alafu mwisho, kwa kushirikiana na wenye viti wa mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa, walete mapendekezo ambayo tutawasiliana na Wizara ya Mazingira pamoja na Wizara ya Ardhi na Wizara yetu ya Ujenzi kuangalia nini kifanyike, kwa sababu mito mingi kwa matumizi ya kibinadamu madhara yake yanazidi kuwa makubwa, na hata hapo ukiulizia utaambiwa historia, kulikuwa na nyumba nyingi tu, lakini kila kunapokucha zinazidi kubomoka. Maanake lazima tuchukue hatua kama tulivyochukua hatua ya Mto Ng'ombe ambao sasa hivi unajengwa ili kuwezesha wananchi kukaa na kufanya shughuli zao bila kuathiriwa na maji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Hatuwezi kuwa kila mwaka mito yetu inapanuka na sisi tumekaa tu. Mito inazidi kuteketeza nyumba na sisi tumekaa tu. Lazima kwa pamoja serikali za mitaa, na bahati nzuri hapa tuko na mwenyekiti wa mtaa, washirikiane na wakuu wangu wa wilaya tupate taarifa sahihi nini tufanye ili tusiendelee kupata madhara makubwa ya kubomokewa mito na mwisho wa siku nyumba zinaondoka na watu wanabaki maskini. Jambo la tatu, kwenye kipindi hiki nafahamu ya kwamba ziko familia zinapata changamoto na ziko familia ambazo tayari nyumba zao zimeshaezuliwa na ziko familia hazina pa kukaa. Kwa sababu ya ubinadamu na jambo la uongozi linakulazimu pia uwe binadamu kama binadamu wengine. Ninalo kundi muhimu sana ambalo nalifahamu linateseka. Kundi hilo lina kina mama wajane. Kwa hiyo ninatoa mabati ya kuwezeka nyumba 1000 kwa kina mama wote wajane waliobomokewa au kuwezekewa nyumba zao, ambao mazingira yao ya kutafuta kipato wameshaachwa na waume zao, wako na watoto, hawana makazi. Kwa hiyo nao mabati. Mwenyekiti wa mtaa, kama una mjane kwenye mtaa wako ambaye nyumba yake imezuliwa na mvua, hana namna ya kufanya, ninao mabati ya kuwapatia. Watakapofika kwenye wakati wa kuwezeka nyumba 1000 watawezeka kwa mabati nilionayo. Ni kama sehemu ya mchango na pole yangu kwa kina mama hawa wajane ambao wako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao wameachwa na waume zao, wana familia, mvua imewakuta, hawana pa kwenda, bati imezuka. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema na la busara, nami nikawagusa kwa kuwapa pole. Lakini endelee tena kusema ya kwamba wakuu wa wilaya wote wahakikishe ndani ya siku 10 wamekuja na ripoti, na ni vyema kutembea kwenye kipindi hiki cha mvua ukapata nafasi ya kujionea picha halisi ya adha wanaopata wananchi wetu, lakini kubwa kuliko mto unavyozidi kutanuka na kufata makazi ya watu na hatimaye watu kupoteza nyumba zao na kuishi kwa tabu, wakati mvua pia ni baraka. Na niendelee kuwaomba wananchi kuheshimu Mito ibaki kama sehemu ya kusafirisha maji. Wako wengine wamerundika mchanga katikati ya mito ili wajenge nyumba. Hao hakuna swali ya Mtume, sheria lazima ifuate mkondo. Tunaongelea ni wale ambao wamefatwa na mto. Na nyinyi wananchi, mnapoona mtu anajenga kwenye mto, ni wajibu wenu kulinda mto huo ili msipate madhara makubwa kama haya. Haya madhara ni matokeo ya kutokuulinda mto tangu mwanzo. Watu wamechota mchanga, watu wameziba baadhi ya maeneo yanayopitia maji asili wakajenga majumba yao. Matokeo yake maji yakawa na presha kubwa na hatimaye tunapata madhara makubwa ikiwemo na kubomokewa madaraja. Mtakumbuka tulihangaika sana kujenga daraja la Malecela pale, liliondoka na maji kwa sababu maji yalikuwa mengi, watu walijenga karibu na mto, maji yakawa yanalazimishwa kuingia kwenye njia zingine na mwisho wa siku ikaondoka daraja. Tulipoteza pesa pale. Kwa sasa tukiendelea kuilinda mito yetu, maanake hata madaraja yetu hayawezi kuangamia kwa kuondokewa au kwa kutoka na maji mengi yanayomwagika kipindi cha mvua.
Mimi naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kawe Mzimuni.
Kwa athari hizi ambazo zimetokea, approximately ni nyumba ngapi ambazo zimekwisha bomoka?
Yaani mpaka sasa hivi toka mvua zimeanza za mwaka huu, nyumba zilizoondoka ni zaidi ya 150. Na mpaka sasa hivi na zilizokuwa hatarishi ni zaidi ya 150 ambazo zimekaa muda wowote zinaweza zikaondoka. Kwa kweli hali inasikitisha sana, kwa sababu kila siku mto unawafata watu, tofauti na kama ilivyokuwa imekaririwa na watu kuwa watu wanafata mto, lakini kwa upande huu mto ndo unafata watu, kwa sababu mwanzo ulikuwa mto mdogo kama tu mfereji wa kawaida, lakini kila siku mvua zinavyozidi mto unazidi kuwa mkubwa sana.
Nini kimesababisha sasa mto umebadilisha mwelekeo?
Kwa sababu sio mtaalamu sana wa mto siwezi kulijibia hilo, lakini nafikiri labda masuala ya baadhi ya usafishaji wa mto walikuwa wakisafisha, tukikubaliana nao kuwa bwana, tunataka makubaliano zitoke kingo, kwa sababu kingo ndo zinaathiri. Bila kutoka kingo katika mto, maji yanavyokuja spidi yanapiga kwenye kingo hii, yakitoka yanakwenda kupiga kingo hii. Kwa hiyo kila anavyopiga kwenye zile kingo ndivyo zinavyofanya athari inakuwa kubwa kwa watu.
Sasa mnachukua juhudi gani wakazi wa huku?
Kama alivyotoa maagizo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeyapokea na tutayafanyia kazi kwa haraka ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo hili. Kuanzia juzi, jana na usiku wa kuamkia leo, mvua zilizotoka ni zaidi ya 25 kwa taarifa niliyokuwa nayo mimi.
Nao wakazi mmewahifadhi wapi sasa?
Baadhi ya wakazi asilimia kubwa wengi wameondoka kwenda kuishi katika familia zao. Maanake wanasema sisi tutaenda, mimi naenda kwa shemeji yangu, mimi ninachukuliwa na mdogo wangu, mimi mtoto wangu, wako hivyo, kwa sababu wanaogopa kwenda kurundikana sehemu moja kwa sababu ya janga la corona.
Ni mjumbe wa kamati ya mtaa Mbezi Beach A ambayo ni tumepakana na mto hapa. Sisi tatizo hili la mto limeathiri nyumba zaidi ya 300. Hapa kumekuwa na nyumba zaidi ya 300 ambazo zimeondoka, ukiacha nyumba zaidi ya 100 sasa hivi ambazo zinakaribia kuisha. Tatizo kubwa, tuna karavati hili hapa. Hili karavati lilikuwa kama mita 150. Mto ulikuwa umepita kule na hili karavati lilikuwa limejengwa kufikia kule. Kwa hiyo jinsi mvua zinavyozidi kunyesha linasababisha mmomonyoko mkubwa sana. Tufanya effort kubwa ya kuonana na TARURA na watu wa manispaa pamoja na TANROADS. Kwa hiyo kila tukienda wanajaribu kutupiga chenga. Huyu anasema bwana TARURA wanasema hawana hela, nendeni TANROADS. TANROADS wanasema hili swala la TARURA. Hata leo hii tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kwenda kumwona manager wa TARURA pamoja na wa TANROADS. Kwa kweli tatizo limeathiri nyumba nyingi sana sana kutokana na hiyo. Na mito hii kwa mfano hapa mto ulikuwa umenyoka na karavati nyinyi mnaliona hili hapa. Hili linaendelea kumamenyuka mpaka limefikia hapa. Kulikuwa na nyumba zaidi ya 500 hapa. Kwa hiyo tangu mwaka jana nyumba 300 ndio zimeondoka mwaka huu, lakini kilikuwa kijiji kikubwa sana hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.